Furaha kusali pamoja nanyi katika Dominika hii tunapohitimisha kipindi cha Majilio. Sikukuu ya Noeli sasa iko mlangoni. Napenda katika sehemu ya maandiko matakatifu tuliyosikia tutafakari mambo makubwa matatu. La kwanza ni ahadi ya Daudi kwa Mungu. La pili, ahadi za Mungu kwa Daudi. Na la tatu ni ndiyo ya Mama Bikira Maria. Tuanze na la kwanza. Mfalme Daudi katika ukuu wake na mafanikio yake anajitafakari yeye upande mmoja na Mungu upande mwingine. Katika tafakari yake anaona kwamba sanduku la agano ambalo lilikuwa ishara ya uwepo wa Mungu miongoni mwa watu wake halina mahali panapostahili pa kuhifadhiwa. Na hivi Daudi anamwambia nabii Nathani kwamba mimi ninakaa katika nyumba nzuri, nyumba ya mierezi, tungeweza kusema leo ninakaa katika ikulu, lakini sanduku hili la agano ambalo kwetu ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu miongoni mwetu, na sanduku la agano wakati mwingine hata wale ambao waliligusa wakiwa na dhambi walikufa mara moja, kwa sababu ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu miongoni mwa watu. Limefunikwa na mapazia tu. Daudi anasema jambo hili halistahili, na hivi mimi ninataka kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, nyumba inayostahili, ili sanduku hili liweze kuhifadhiwa. Hii haimaanishi sasa Daudi anataka kumfunga Mwenyezi Mungu, lakini anaona kwamba ule uwepo wa Mwenyezi Mungu, ishara ile ya uwepo wa Mwenyezi Mungu miongoni mwa watu wake, si vyema ikabaki tu hivi, na yeye ambaye ni mfalme, ambaye ni mtumishi kimsingi wa Mwenyezi Mungu, anakaa katika ikulu, anaishi katika ufahari. Daudi anatia nia ya kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba. Nia hiyo anaiweka mbele ya mtumishi wa Mungu Nathani kumweleza kwamba anataka kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba. Ndugu zangu, tukisoma vizuri maandiko matakatifu tutagundua kwamba nyumba hiyo ambayo itakuja kujengwa baadaye, hekalu, haitajengwa na Daudi, ila ni Daudi anayegundua kwamba liko hitaji la kuiweka nyumba inayostahili ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tujiulize, ni kwa namna gani tunatamani au pengine tunajisikia uchungu tunapoyaona mambo matakatifu pengine yakidhulumiwa, pengine yasipewe hadhi yanayostahili. Inatugusa vipi mioyo yetu? Watu mara nyingi inapotokea habari za michango ya ujenzi wa kanisa, kujenga kitu fulani, wengi tunasukumwa pengine kulalamika. Lakini je, tunapima kwamba Mungu anastahili kuwa na mazingira ya kufaa ya uwepo wake, ya kutunza uwepo wake, walau hiyo ishara ambayo inatunza uwepo wake, kwa sababu kimsingi Mwenyezi Mungu hatuwezi tukamfunga tukamweka mahali pamoja. Lakini ishara hiyo, sanduku la agano, Daudi anaona lisibaki miongoni mwa mapazia, liwekwe mahali panapostahili. Daudi anagundua kwamba baina yake na Mwenyezi Mungu ni Mungu ndio anapaswa kupewa heshima iliyo kuu. Sisi ndugu zangu, katika hilo tujifunze kuboresha na kuheshimisha mahali patakatifu. Mahali patakatifu tupaone kwamba panastahili kuwa na kile kilicho bora kuliko sisi, kuliko mimi, kuliko mazingira yangu, kuliko gari langu, kuliko nyumba yangu. Mahali patakatifu panapaswa kuwa bora. Ukiangalia makanisa ya zamani yalikuwa yanajengwa katika miji mikubwa, Yanajengwa makanisa marefu makubwa kuonyesha kwamba hii ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu hapa. Sehemu nyingi katika majiji mengi makubwa, ishara au utambulisho wa majiji yale ni makanisa hayo makubwa. Sasa tukisema kwetu Tabora tujenge kanisa kubwa, je, tunaonja kwamba kweli ni wajibu wetu, tunapaswa kumwekea Mwenyezi Mungu mahali ambapo pataonyesha kweli ukuu wake, akae mazingira yaliyo bora? Tunapaswa kujiuliza kila mmoja wetu. Sambamba na hilo, Mtakatifu Petro, hii ahadi, nia hii njema ya Daudi ya kujenga nyumba ya Mungu, Mtakatifu Petro anawaita wafuasi wa Kristo kwamba kila mmoja wetu ni jiwe lililo hai linalojenga hekalu la Mungu. Mimi na wewe tulio hapa wafuasi wa Kristo ni mawe yaliyo hai ambayo yanajenga hiyo nyumba ya Mungu. Je, tuko kweli mawe ya hai? Au tayari wengine tulishageuka mchanga? Au wengine ni madongodongo tu? Tunapaswa kuwa mawe hai yanalolijenga hekalu la Mungu, yanalolijenga kanisa. Maisha yetu yaseme kwamba tuko watu hai, tuko mawe hai ya Kristo. Kila mmoja wetu ni sehemu hiyo ya kanisa. Mtazamo wetu na mwenendo wetu useme kweli tunao uchungu na kanisa letu. Kanisa linajengwa na sisi wenyewe kwanza. Naposema kujengwa, simaanishi kujenga kwa kuweka matofali. Kujenga katika namna ya kuliunda kanisa, kulitengeneza kanisa. Pengine tunahitaji leo si tu kujenga kanisa, kujenga nyumba ya Mungu, bali kukarabati. Tukianza na kujikarabati sisi wenyewe, kurekebisha pale ambapo kuna nyufa, kurekebisha pale ambapo kuna mapungufu. Tukajitafakari, tukaona kwamba hapa mimi binafsi nimekosea, kama kanisa tumekosea, tukaona namna ya kurekebisha ili nyumba ya Mungu iweze kweli kujengeka. La pili, ahadi za Mungu kwa Daudi. Baada tu ya Daudi kumweleza Nathani kwamba sio sawa sanduku la agano likae nje, inafaa kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, Nathani anamwambia Mungu mwenyewe anasema, wewe Daudi amekuchukua miongoni mwa wachunga mbuzi tu, pamoja na ufahari wako na nguvu yako, si kwamba una nguvu ya pekee ya kunijengea mimi nyumba. Nyumba yangu ninaijenga mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Na zaidi ya hiyo, kwa kuwa wewe umeweka nia hii njema ya kujenga nyumba yangu, na mimi nitajenga nyumba yako. Ufalme wako utakuwa ni mkubwa, jina lako litakuwa ni kubwa. Somo la kwanza linaeleza vizuri. Kwa sababu wewe Daudi umetaka kunijengea mimi nyumba, sasa mimi kama Mungu wako nitasimama na wewe, nitakujenga Daudi. Nia njema ya Daudi inazaa ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kweli ndivyo ilivyokuwa katika historia ya Daudi. Maadui zako utawashinda, wale watakaoivamia familia yako hawatakuweza, kwa sababu wewe Daudi umefikiria, umetia nia, umependa kuijenga nyumba yangu. Mungu anaridhishwa, anafurahishwa na nia hiyo ya Daudi ya kuijenga nyumba yake. Na kama kurudisha hiyo nia njema ya Daudi, Mwenyezi Mungu sasa anaijenga nyumba ya Daudi. Ndugu zangu, ndivyo inavyotokea katika maisha yetu. Tunapojituma na kuweka nia thabiti ya kumtendea wema Mwenyezi Mungu, ya kuwa uaminifu kwake, Mungu daima ni wa kwanza kutujibu kwa mema yale ambayo tunayatoa. Pengine hata kabla hata sisi wenyewe hatujaanza, tayari Mungu anaanza kutujenga, anaanza kutuonyesha njia. Tujifunze ndugu zangu kuweka nia njema mbele ya Mwenyezi Mungu. Nia njema thabiti, sio ahadi tu za kisiasa. Nia njema thabiti.
Mara nyingi tunaweza kuweka ahadi mbalimbali na tukashindwa kuzitimiza, na pengine hiyo inatutia huzuni. Lakini tutambue kwamba tunapotia tu nia hiyo njema na kuweka ahadi, tayari Mwenyezi Mungu anapokea ahadi hiyo na anaanza kuturudishia. Tena anaturudishia kwa ujazo ulio mkubwa zaidi kuliko ule ambao sisi tunatoa. Mwenyezi Mungu anamwambia Daudi, wewe unataka kunijengea mimi nyumba, lakini mimi nitakujengea nyumba kwa sababu mimi ndiye niliye ukamilifu. Mungu anapokea ahadi hiyo ya Daudi, anapokea nia hiyo ya Daudi kwa kumwekea Daudi nia zake njema. Na hilo linakuja kuonekana hata katika somo la Injili. Yule ambaye Mama Maria anaambiwa atamzaa ni wa ukoo ule ule wa Daudi, kwamba jina lako na familia yako itakuwa milele. Yesu mkombozi anakuja kutoka katika ukoo ule. Unaona, nia ya Daudi njema ile ya Daudi inakuja kuzaa kitu kikubwa kabisa. Mkombozi anakuja katika familia, anakuja katika ukoo. Sasa tujiulize, mimi na wewe tuna nia gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Noeli inakuja, tuna nia gani na Noeli hii? Tunamtarajia nini Mungu? Tunataka kumwambia nini mtoto Yesu anayekuja? Tuna mipango gani naye? Tunataka kumfanyia nini? La tatu ndiyo ya Mama Bikira Maria. Ndugu zangu, Mama Bikira Maria ni jambo jema kwamba maandiko matakatifu yanatuandaa kusherehekea Noeli kwa kutueleza habari hizo ambazo zinapelekea, zinaendana, zinakwenda mpaka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria anapewa taarifa hizo. Somo tulilosikia ni somo la kupashwa habari. Mama Bikira Maria anapewa taarifa kwamba atamzaa Mwokozi. Tusidhani kwamba Maria aliyaelewa yote ambayo malaika aliyasema. Kwa unyenyekevu mkubwa, pale ambapo alionja kabisa kwamba mazingira halisi ya kibinadamu hayawezekana, anamuuliza jambo hili litawezekanaje? Malaika anamwambia ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baadaye Maria anasema basi mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Maria anaweka moyo wake wazi kwa ahadi na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Anatoa ndio katika mpango wa ukombozi. Katika mipango hiyo ya Mwenyezi Mungu ya kuukomboa ulimwengu kupitia kuzaliwa kwa mwana wake anayechukua ubinadamu wetu, ubinadamu ulio dhaifu, Maria anasema ndiyo, niko tayari. Hata sisi pia ndugu zangu, mara kadhaa Mwenyezi Mungu anaileta mipango kadhaa mbele ya macho yetu, mbele ya mioyo yetu. Tunahitaji kujibu ndiyo, kuipokea hayo mawazo ya Mwenyezi Mungu, kuyapokea, kuyakubali na kuwa tayari kuyafuata. Wakati mwingine mipango ya Mwenyezi Mungu inakuja hata katika vitu rahisi tu. Watu wanasema tumekuchagua wewe katibu wa jumuiya, unaanza fujo. Mimi nina mambo mengi, kazini, na mvua zinanyesha, majarubani, si wapi. Ukifikiri kwamba ukitoa muda wako, ukitoa ndio yako kwa ajili ya mpango huo mdogo wa Mwenyezi Mungu, basi utapungukiwa yale mengine. Kwa mfano huo Mama Bikira Maria, ndugu zangu, tujifunze kupokea mambo matakatifu, kupokea mikakati ya kimungu inayokuja kwetu, pengine kujiruhusu ili tuweze kupata surprise hizo za Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuelewa vitu vyote, hata mipango yetu yenyewe ambayo tunaipanga hatuna hakika kama tutaitimiza yote, tutakuwa na uwezo na nafasi ya kutimiza yote, lakini bado tunapanga. Sembuse ile ya Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi Mungu, tunapoelekea kusherehekea sikukuu ya Noeli, atujalie neema hiyo ya kuiacha mioyo yetu tayari kuongozwa na mpango wa Mwenyezi Mungu. Ahadi zetu njema na nia zetu njema kwa Mwenyezi Mungu zitazaa matunda. Ahadi za Mwenyezi Mungu kwetu daima ni njema. Ndiyo ya Mama Bikira Maria ikiambatana na ndiyo yetu Itazaa matunda. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha katika kila zile nafasi ambazo tulishindwa kusema ndio, tukaikataa mipango ya Mwenyezi Mungu, tukayakataa mawazo ya Mwenyezi Mungu, pengine hata tukayachukia mawazo ya Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha na kumwomba atufungulie neema mpya tukaweze kuwa marafiki wa kweli wa Mwenyezi Mungu kama alivyofanya Daudi, kama alivyofanya mama yetu Bikira Maria. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.